Burudani ipo kesho, tukutane pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante Coach Kaze, na sasa tumsikilize nahodha Bakari Nondo ametuletea siri gani kutoka kambini. Karibu sana Bakari, zungumza na wanahabari ambao watafikisha ujumbe wako kwa wadau na mashabiki wa ligi kuu ya NBC. Karibu sana.
Asalamu alaikum. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mazoezi ya kuelekea mchezo wa kesho. Tunaahidi mashabiki wetu kwamba waondoe hofu, waje kwa wingi uwanjani kesho, na imani Ihefu wataweza kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante.
Sawa. Bakari anasema Ihefu hawatoki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutotoka maana yake ni kupoteza. Karibuni kwa maswali. Karibu sana.
Nahodha, mchezo wa kesho utanogesha safari yenu ya kwenda kutafuta ubingwa ama kutetea ubingwa ambao mmekuwa mliokuwa nao msimu uliopita. Mkiwa kambini, mnazungumziaje ama mnazungumza nini kwanza kutetea ubingwa, lakini pia kupambana na kila mechi inakuwa ni refu?
Sisi kama wachezaji, kila mechi kwetu ni mechi muhimu. Hatuangalie kwamba ni Ihefu, hatuangalie timu gani yoyote, sisi tunawekewa umuhimu katika mechi yoyote. Kwa hiyo kama wachezaji, mchezo wa kesho ni muhimu kwetu 100%. Lazima kesho tupate ushindi tuweze kujiweka sehemu nzuri na kuweza kutetea ubingwa wetu.
Asante. Swali la kwanza limekwenda hivyo na bila shaka limejibiwa vema na Captain Bakari Nondo. Swali la pili kwake. Nakaribisha swali la pili. Sawa, tuanze hapa kisha tutarejea pale.
Kwa mashabiki pia nao wana maswali wanauliza. Kwa Ally Kamwe, afisa habari, alisema yeye ataanza kushangilia kuanzia goli la 7. Vipi kwa upande wenu nyinyi wachezaji, mtaweza kushangilia goli la ngapi?
Yeye kasema kwa Ally Kamwe anaweza kushangilia goli la 7. Sisi hata goli moja, sisi shida yetu pointi 3 tu. Hatuangalii kwa magoli 5, 4, hata kufunga goli 10, pointi ni 3 tu. Kwa maana likiingia moja sisi tutashangilia.
Sawa, swali. Karibu, karibu.
Bakari Nondo, wakati unazungumza unasema kwamba mmejiandaa na Ihefu hawataweza kutoka. Ihefu pia wametoka hapa kuzungumza kwamba Yanga pia hamtaenda kutoka kwenye mchezo wa kesho. Cha tofauti kipi ambacho unadhani kitaenda kukifanya ukiwa nahodha na kesho kutoka kesho mnaenda kupata ushindi?
Kama wamesema sisi tutatoka na wao tunawaambia kwamba hawatotoka. Sisi tumejiandaa vizuri, kisha tunaweza kuonyesha mpira mzuri, performance yetu iweze kuwa juu na imani Ihefu tutaweza kuwafunga kesho.
Swali la bonus kwake Captain. Captain yuko hapa. Amenidokeza kwamba anasubiri maswali mengine mengi tu inavyowezekana. Sasa sioni mikono kwenu wanahabari.
Mkono ule kule.
Captain ana ugwadu na hayo maswali yenu. Karibu sana.
Captain,
Naam.
umetoka kwenye Mapinduzi kule hawakufanya vizuri, ingawa ilikuwa na visingizio vingi, wachezaji waliowekwa sijui ni wa aina gani na vitu kama hivyo, lakini mnarudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, mashabiki wanasubiri sasa kile ambacho mlikizungumza kule, na hii timu ambayo mnaenda kucheza nayo ile ambayo iliharibu unbeaten yenu. Vipi kama wachezaji mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnaenda kufanya vizuri zaidi na kuwarudisha mashabiki ambao pengine walikata tamaa wakarudi kwenye morali yao ya kawaida?
Sisi tunachoambia mashabiki tu kwamba wasikate tamaa, kesho jitokeze kwa wingi waje uwanjani. Wataona timu yao jinsi itakavyocheza na kuweza kuperform vizuri.
Sawa, napokea swali la mwisho. Swali la mwisho hapo kabla sijawaruhusu warejee kambini kwa ajili ya maandalizi. Karibu.
Captain, kipindi nacheza mpira wachezaji muhimu wanakosekana kwenye kikosi chetu, kuna hali ambayo tunaipata sisi kama wachezaji hizo. Sasa kesho mnamkosa Aziz Ki, mchezaji ambaye ameonekana kuwa na impact sana kwenye michezo hivi karibuni. Nyinyi kama wachezaji mnaingia mkiwa na hali gani kukosa kutoka Aziz?
Kwa timu sasa iliyokuwepo Yanga haina mchezaji muhimu zaidi ya wachezaji wote waliokuwepo. Tunategemeana na kuonyesha kila mmoja ubora wake, ndio maana timu inaweza kupata matokeo. Kwamba Aziz Ki hayupo, ataingia mwingi atakaye nafasi na atafanya vizuri zaidi ya Aziz Ki kesho, Mungu akipenda.
Captain, umetisha sana leo. Tuma salamu kwa mashabiki wa Yanga.
Sisi tunawaambia tu kwamba mashabiki waje kwa wingi. Waje kwa wingi, kuna timu ya mzunguko wa pili inaendelea, cheza na Ihefu, basi wajitokeze kwa wingi waje uwanjani kesho.
Asante sana na tumefikia mwisho wa mkutano wetu kuelekea mchezo namba 160 wa ligi kuu ya NBC.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.